Zaidi ya habari.
Hello trainers, it's Friday. Yeah, ni siku fulani pia kujivinjari kwa sababu it's a weekend. Karibu kwenye habari za burudani na michezo zilizotrend zaidi duniani kupitia kipindi bora kabisa cha burudani The Trend. Mimi naitwa Veejay na hii hapa ni nPoint TZ. Fanya kusubscribe, usiache kufollow, lakini pia usiache kumwambia rafiki yako na jirani, naye mwambie rafiki yake na jirani, alafu mambo yazidi kuwa vizuri zaidi. So tukianza na story ambazo zimetrend zaidi hapa duniani ni history inayomhusu Diamond Platnumz. Ukurasa wake au lebo yake imethibitisha kwamba Diamond Platnumz, nyota wa muziki kutoka Afrika, tunamuita Simba huyu, ameripotiwa kuwasilisha kazi zake katika vipengele viwili vya tuzo za Grammy 2024 2025. Sema yeah! Yes, tukiongelea tuzo za Grammy tunaongelea tuzo za heshima kweli kweli duniani, ni kama movie tukaongelea tuzo za Oscars. Yani ukipata Grammy, I say wewe na generation yako yote mnaendelea kutamba. Kwa hiyo sasa hivi Diamond Platnumz akifanikiwa kushinda tuzo hizo za Grammy, basi sisi wa Tanzania tutazidi kutamba sana kama ambavyo South Africa Tyla amezidi kutamba sana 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 baada ya kushinda hiyo tuzo yake ya kwanza ya Grammy. So nikwambie tu kwamba kwa Tanzania hakuna msanii hata mmoja ambaye alishawahi kufanikisha hili ambao Diamond Platnumz anakwenda kulifanikisha, na ikitokea tu kama Diamond Platnumz amekwenda kushinda hizi tuzo za Grammy, basi atakuwa msanii wa kwanza kabisa Tanzania kushiriki na kushinda hizi tuzo kubwa duniani, Grammy Awards kutoka huko Recording Academy. Sasa taarifa hii imethibitishwa na hao WCB Wasafi. Hii ni lebo yake ikiwa ina manage msanii Diamond Platnumz, lakini ina wasanii wengine ambao wapo humu akiwemo Zuchu, It's The Voice, Lava Lava na Queen Darleen. Sasa tunaambiwa kwamba wasanii ambao watawania tuzo hizi watatangazwa rasmi mwezi ujao Novemba 8 mwaka huu 2024, huku halfa ya ugawaji wa tuzo hii ikifanyika mwakani sasa 2025 Februari 2 katika ukumbi wa Crypto.com uko uliopo mjini Los Angeles nchini Marekani. So mambo ni mengi sana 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 na story ni nyingi kweli kweli. In between tutashuhudia mengi. As for now tusubirie kufika hiyo Novemba 8. Tuna kama kamwezi mmoja hivi ili tufahamu kwamba katika hivi vipengele viwili ambavyo Diamond Platnumz amewasilisha nyimbo yake atafanikiwa kupita ama la hasha. Kama ufahamu, nyimbo ambayo Diamond Platnumz ameshirikisha au ameiwasilisha ni Komasava original song ambayo hajamshirikisha Jason Derulo, na ni moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana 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 sana. Kipengele cha kwanza Diamond Platnumz alichochukua ni cha Best Music Video, video bora ya mwaka ya muziki. Yes, kideo bora hicho, si ndio? Tukikaa mimi na wewe tukadiscuss, tunaweza tukampa maua kwamba 100% Diamond Platnumz hajakosea katika kuwakilisha kupeleka nyimbo katika kipengele hicho, kwa maana ya kwamba tumeona Komasava video imeshutiwa kwa zaidi ya mataifa matano duniani. So it's a worldwide video and I'll give it a yes. Na kama mimi ndo ningekuwa wale Recording Academy ningeipitisha bila hata kupepesha macho. Lakini kipengele cha pili ni cha Best Africa Music Performance. Yes, Best Africa Music Performance. Yani tunamwongelea performer bora wa muda wote hapa nchini Afrika. I mean, barani Afrika. Yes, and Diamond Platnumz hatuwezi tukakubaliana tofauti. Hebu niambie, Simba la Masimba Dangote yuko yeye na stage, ni kitu gani ambacho anakifanya? Nikiwa kati ya watu ambao tumeshawahi kuhudhuria show za Diamond Platnumz, I would say performance yake ninaipa 5,000%. So tunasubiria sasa hivi Recording Academy watuambie tu hiyo tarehe 8 kwamba Diamond Platnumz amepita ama la hasha. Na nikujuze kwamba tarehe 2 ya mwezi Februari mwaka 2025 ndipo usiku wa hizi tuzo utafanyika. Kwa hiyo tutajua mbichi ni zipi na mbivu ni zipi. And plus on nchini Marekani huko tunapata story nyingine leo trend kweli kweli, na hii inamhusu The Weeknd, msanii bora kweli kweli wa muda wote huko Marekani, akiwa anaimba, ana rap at the same time, anatumia vile vifaa, kwa maana ya kwamba anatumia guitars, ana play piano. So ni moja kati ya talented artist you may found out there alive. Sasa The Weeknd amevunja tena rekodi yake yeye mwenyewe, yani ni aliseta record akiwa amempiku mtu, alafu jana amekwenda kuivunja upya hiyo rekodi yake. Yes, kwa hiyo man breaks his own record kama mwanamuziki aliyesikilizwa zaidi katika mtandao wa Spotify. Nikwambie tu kama Spotify ni moja kati ya mitandao ambayo inasambaza kazi za wasanii. Kwa hiyo kama msanii ametoa nyimbo yake, utakuta amepeleka Spotify, amepeleka Boomplay, amepeleka Deezer, amepeleka wapi, halafu kule wanakuwa wanampa numbers kwamba nyimbo yake imesikilizwa sana na watu wa wapi, imesikilizwa na watu kutoka mkoa gani, labda nchi gani, wengi sana walikuwa wanasikiliza kipengele gani na kipengele gani, wengi wamesearch kwa anampa zile details au data zote kuhusiana yeye na nyimbo yake ambayo amekuwa ni ame release, either ni nyimbo ama ni album. Sasa tunaambiwa huyu mzee mzima The Weeknd yeye amesikilizwa huko Spotify kwa mwezi amesikilizwa na watu zaidi ya milioni 120 469,907, over 120 people duniani kote wamekuwa wakimsikiliza huyu The Weeknd. Na hii rekodi tunaambiwa The Weeknd ameishikilia kwa zaidi ya miaka 2 since ameachia his latest album. Kwa hiyo tunaambiwa mshikaji ni ana kazi ya alishikilia ile record and then this year amekuja kuibreak hii record ambayo amekuwa akishikilia kwa zaidi ya miaka 2 sasa tangu alipoachia hiyo album yake ya mwisho. So what do you say kuhusiana na huyu msanii The Weeknd? Kwa sasa mzee anazidi kula tu big time kwa sababu watu wanampenda, watu wanamsikiliza na mambo yake yamemnyokea, si ndio? On another side tunakutana na kesi ya mzee mzima Sean Diddy Combs. Huyu ni rapper kutokea huko nchini Marekani akiwa na miaka 54, lakini mwezi wa 9 ulikuwa ni moja kati ya miezi mibaya sana kwake kwa sababu kwa mara ya kwanza Diddy aliburutwa kizimbani kwa kosa la sex trafficking lakini racketeering, na tukaona kesi yake bana sio kesi ndogo, ni ile kesi ambayo akicheza vibaya Diddy hachomoki, yani na kwamba kifungo chake au adhabu yake itakuwa ni kifungo cha maisha plus, yani kifungo cha maisha, lakini pia anaweza akapewa faini kibao za kulipa kwa sababu makosa yake ni very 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 heavy. Na kama ulikuwa haufahamu and unajiuliza ni nani aliyemshtaki au ni nani ambaye yuko nyuma ya hii kesi ya Diddy Sean Combs, nikwambie tu, ushawahi kusikia mtu ambaye ameshtakiwa na serikali yake? Yani kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikushtaki wewe kwa makosa kadhaa, basi ndivyo ilivyokuwa kwa Diddy Sean Combs, na FBI ndio watu ambao wanasimamia kesi yake kwa sasa. So kuanzia uchunguzi ambao ulifanyika tuliona last month ambako walienda kuvunja nyumba yake huko California na wakakutana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kama proof, including mafuta, chupa za mafuta za watoto zaidi ya 1,000, wanaziita baby oils bottles, zaidi ya 1,000 zilikutwa hapo nyumbani kwake. So Diddy anayo yote ya kujibu kwamba hayo mafuta yote alikuwa anayafanyia kitu gani. Kumbuka lawyer wake yeye alitudanganya akatuambia kwamba unajua ukiwa ambassador na nini ni lazima uwe na mafuta mengi na huwezi ukawa unaenda kushop kila kitu, lakini ndo ununue mafuta 1,000 jamani. So mambo yalikuwa mengi sana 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 sana. Nadhani nilikuletea hii story kupitia THETREND. Unaweza ukapitia hapo kwenye story za nyuma utaona nilikuletea kabisa kesi ya kesi ya P Diddy ilivyoanza, ilipofikia, na sasa hivi nakupa mwendelezo wake ambako siku ya jana Thursday ndo ilikuwa siku ambayo Diddy alifikishwa kizimbani kwa mara ya tatu. Nikwambie tu hizi mara mbili zote Diddy alikuwa amekataliwa dhamana, kwa hiyo akawa bado yupo kule gereza la Metropolitan na anazidi kukaa kusubiria hukumu yake itakuwaje. Kwa sasa bado investigation inaendelea. So this time around pia tunaambiwa kwamba wameshindwa kumbail Diddy na sasa hivi bado yupo huko huko Metropolitan. Kitu ambacho kimezungumziwa kikubwa sana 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 jana, siku ya jana, na huyu judge wake Judge Aaron, tunaambiwa kwamba trial yake inayofuata itakuwa mwakani 2025 mwezi wa 5 tarehe 5. So kesi yake ni kama imepigwa fast forward na sasa hivi tuna kama miezi 7 hivi ya kusubiria tufahamu kwamba kesi ya Diddy imefikia wapi kutokana na watu wanapozidi kuja kutoa ushahidi, lakini pia investigation ambayo inaendelea. So far pande zote mbili wanaruhusiwa kufanya investigation, kwamba wale walio mshtaki Diddy, na maanisha kwamba serikali inaendelea kufanya uchunguzi, lakini pia upande wa Diddy sasa nao wanaendelea kufanya uchunguzi ili siku ya siku yameibuka mambo, na maanisha hiyo May 5 kila mtu akisimama pale kizimbani ajue nani anamtetea nani. So far tunaambiwa Diddy alionekana akiwa na furaha sana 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 hiyo siku ya jana, na alionekana kama akiongea maneno kwamba ninawapenda, akiwaambia watoto wake wa kike watatu, lakini watoto wake wa kiume watatu ambao walikuwa pale mahakamani kwa ajili ya kusikiza nini kinaendelea. Na mimi kufika hapa basi nakuwa nimemaliza THETREND siku ya leo. Niendelee kushukuru wewe ambaye umezidi kuwa pamoja nasi, and good thing ni kwamba it's weekend guys, so go out, enjoy yourself, and usisahau kutag location, andika location yako hapo kwenye comment section, and then mimi nitapita nayo moja baada ya nyingine, lakini pia utakuwa umemsaidia a friend ambaye hafahamu hii weekend atakwenda kuball wapi. Mimi naitwa Veejay, thank you for watching and thank you for listening. Till next time, bye bye.